Ibada ya leo ni ibada maalum, na ibada maalum kwa sababu ndio itakayobeba baraka zako za miezi 6 ijayo. Tukijenga nyumba, kabla tujalala ndani yake tunaweka wakfu. Tukinunua magari tunamwita mchungaji anaweka wakfu. Na leo tunasema ya kwamba mbele yetu kuna miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba. Basi Mungu tunaweka wakfu miezi hii 6 iwe miezi ya baraka kwetu. Nasema kwa Mungu, miezi 6 bila matatizo inawezekana. Haijalishi ulidharauliwa miezi iliyopita, nakwambia
Yeah!
tunaanza upya,
Yeah!
tunaanza upya.
Tunaanza upya.
Niliamshe nisiliamshe?
Liamsha dude, Bishop.
Haleluya, haleluya.
Liamsha dude. Fire!
Karibu mpenzi mtazamaji uweze kufahamu mengi sana kuhusiana na historia ya mchungaji kiongozi Askofu Dr. Gertrude Rwakatare, kuzaliwa, utajiri, uchungaji, kifo. Lakini kubwa tunakwenda kuangalia historia yake kiujumla na utajiri wake ambao ameweza kuacha ikiwa ndo stori kubwa. So karibu uweze kufahamu mengi, kufahamu alianzia wapi, watu wanaanza kutoka zero mpaka kuja kuwa mahilo. Kwa hiyo pia historia ya Dr. Gertrude Rwakatare najua kuna mengi sana ambayo utajifunza. Watu wanaanzia mbali sana. Kifo cha ghafla cha mchungaji kiongozi Askofu Dr. Gertrude Rwakatare, Mama Rwakatare wa makanisa ya Mlima wa Moto Assemblies of God yenye makao yake makuu Mikocheni B jijini Dar kiliweza kuwashtua wengi sana, lakini kubwa ni juu ya utajiri mkubwa aliyouacha Mama Rwakatare. Mama Rwakatare alifariki dunia usiku wa kuamkia juzi Jumatatu katika hospitali ya Labininsia iliyopo Tegeta jijini Dar kutokana na matatizo ya ghafla ya presha na moyo. Mama Rwakatare ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao walifanikiwa kujenga majumba ya kifahari na kisasa jijini Dar. Yaani ukizungumzia majumba ya kifahari basi jua ni ya kifahari haswa. Mahekalu hayo ya Mama Rwakatare yalitajwa kuwa ni moja ipo Mikocheni B ambalo lipo pia kanisa la Mlima wa Moto likiwa na ghorofa moja, na lingine kubwa jumba la kifahari lipo fukweni mwa bahari ya Hindi huko Mbezi Beach jijini Dar likiwa na ghorofa moja. So hayo ni majumba makubwa ya kifahari ambayo ameweza kuyaacha, nikimzungumzia marehemu Mama Rwakatare, ikiwa moja ipo Mikocheni B ambapo pia ndo lipo kanisa la Mlima wa Moto likiwa na ghorofa moja, na lingine kubwa la kifahari lipo fukweni mwa bahari ya Hindi huko Mbezi Beach jijini Dar likiwa na ghorofa moja pia. Mama Rwakatare mbali na kumiliki majumba hayo ya kifahari, pia anamiliki kituo cha redio cha Praise Power, na hivi karibuni alitarajia kuzindua kituo cha runinga kinachoitwa Ebenezer Television. Mbali na hivyo pia anamiliki shule na vyuo vingi vya St. Mary's kwenye mikoa mbalimbali nchini. Mbali na hivyo, Mama Rwakatare anatajwa kumiliki mahoteli na biashara za vyakula na migodi ya madini, mbali na mabasi kibao yanayobeba waumini wake maelfu kuwapeleka kanisani na kuwarudisha majumbani. Kwa Mama Rwakatare ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya CCM lilikuwa ni jambo la kawaida sana, lakini pia yeye mwenyewe kuendeshwa kwenye magari ya kifahari kama Toyota Land Cruiser V8 na mengine mengi sana. So alikuwa anamiliki vitu vingi sana kama hivyo, lakini moja kwa moja hiyo ilikuwa ni kiufupi tu. Twende tuzame ndani zaidi tuweze kufahamu Mama Rwakatare alianzia wapi, alizaliwa lini, lakini pia vitu ambavyo anavimiliki alianza kuvimiliki mwaka gani. Yani ukizungumzia mashule ya St. Mary's mwaka gani aliyafungua na vitu vingine kama hivyo. So still endelea kukaa nami uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na historia ambayo nimekuandalia kuhusiana na marehemu mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare. Historia ya Mama Rwakatare marehemu inasisimua sana. Kwa kipindi kirefu amekuwa kielelezo cha mwanamke jasiri aliyepambana kutoka kwenye sifuri hadi kufikia kuwa na ukwasi mkubwa, akiwa ni kiongozi mkubwa wa dini, mbunge, mjasiriamali na mhamasishaji mkubwa katika jamii. Leo ninayo furaha ya kipekee kwa kutunukiwa tuzo ya heshima kwa ajili ya utumishi bora wa kiroho na hata kwa jamii. Tuzo hii imetokana na watu hao kunifuatilia kwa kipindi chote Cha tangu nasoma Marekani, nasomea uchungaji, nilivyorudi na kufanya kazi mbalimbali, shule nilizoanzisha, nilivyowasaidia akina mama na jinsi nilivyoweza kuanzisha kanisa. Nilianza mwenyewe kwa moyo wa kupenda na mpaka makanisa yakapendeza na kuenea nchi nzima. Kwa Afrika Mashariki ninayo faraja kusema kwamba mimi ndiye wa kwanza kupewa tuzo hii, hajawahi kupewa mtu mwingine yeyote. Mimi ndiye wa kwanza, kwa hiyo nashukuru sana. Hayo ni maneno ya mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare aliyoyatoa wakati akipokea tuzo maalum aliyotunikiwa na Umoja wa Wachungaji na Maaskofu Duniani, nikizungumzia International Communion of Charismatic and Evangelical Bishop Inc. wenye makao makuu yake Washington DC nchini Marekani. Kama alivyosema mwenyewe, kwa Afrika Mashariki Mama Rwakatare ndiye wa kwanza kupewa tuzo hiyo ya heshima ambayo hujulikana kama Certificate of Meritorious Service Award. Kingine unaweza kujiuliza, Mama Rwakatare ni nani hasa mpaka kustahili tuzo hii? Amefanya nini katika utumishi wake wa kiroho na kijamii mpaka sifa zake zikaenea dunia nzima na kusababisha apate tuzo? Majibu yote utayapata hapa. Tunaenda ndani zaidi. Mama Rwakatare ni nani haswa? Mama Rwakatare alizaliwa Disemba 31 mwaka 1950, yapata miaka 70 iliyopita huko Ifakara mkoani Morogoro. Alisoma shule ya msingi Ifakara, akajiunga na sekondari ya Korogwe hadi kidato cha sita. Baadaye alijiunga na chuo cha North London Polytechnic nchini Uingereza. Baadaye alijiunga tena na chuo cha Eastern na Southern Africa Management Institute alipopata shahada yake ya kwanza ya mawasiliano ya umma, yani Bachelor Degree in Mass Communication. Safari yake ya kitaaluma haikuishia hapo, kwani alikwenda Chicago, Illinois nchini Marekani alikojiunga na chuo kikuu cha Kikristo cha Moody, ambako huko ndiko msingi wake wa mambo ya kichungaji alipojengeka na kumfanya kuwa Mama Rwakatare. Safari ya kielimu iliendelea na kumfanya kuzidi kupanda ngazi moja ya kitaaluma hadi nyingine hadi kufikia hatua ya udaktari wa falsafa, yani philosophy doctorate PhD, na kulifanya jina lake sasa libadilike na kuwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Pengine utajiuliza jina la Rwakatare limetoka wapi wakati alizaliwa akiwa anaitwa Gertrude Pangalile. Jina hilo lilitoka kwa mumewe Kennedy Rwakatare. Walipoana ndipo jina lake likabadilika na kuwa Gertrude Pangalile Rwakatare. Kwa bahati mbaya, mumewe huyo alifariki dunia mwishoni mwa mwezi Machi mwaka 2013 Bukoba mkoani Kagera. Moja kwa moja tukaangalie kuhusu ajira. Ajira ya kwanza ya Mama Rwakatare aliporejea nchini ilikuwa ni katika mamlaka ya bandari ya Afrika Mashariki, East African Harbours Authority, ambako aliajiriwa kuanzia mwaka 1984 na kuendelea na kazi hiyo hadi alipoamua kujiajiri mwenyewe kwenye ajira binafsi. Ni hapo ndipo alipoanzisha shule ya kwanza ya St. Mary's, miongoni mwa shule za mwanzo kabisa nchini kufundisha na kutumia mtaala wa Kiingereza, yani English medium, akiwa ndio mkurugenzi wake. Katika kipindi chote hiki cha ajira yake, Mama Rwakatare alikuwa akiendelea na harakati za kidini akiwa anahubiri neno la Mungu. Mbali na maombezi na huduma nyingine za neno la Mungu, Mama Rwakatare amekuwa mwalimu mzuri wa masomo ya ndoa, ujasiriamali na changamoto mbalimbali za kimaisha, na amefikia hatua ya kuwa anatoa hadi mikopo kwa wanawake waumini kanisani kwake na wasio waumini kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali ya kuwakwamua kimaisha. Wakati huo huo, juzi Askofu Dunstan Maboya ambaye ni kiongozi mkuu wa maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste nchini alizungumza na kusema kwamba marehemu Dr. Gertrude Rwakatare ni moja kati ya watu ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii kutokana na vitu ambavyo amevifanya, lakini pia vitu ambavyo ameviacha ikawe ni funzo kwa maaskofu wengine nchini Tanzania kuweza kufuata nyayo za mchungaji marehemu Dr. Gertrude Rwakatare. Moja kwa moja tuangalie watoto wa Mama Rwakatare.
Hadi umauti unamkuta. Mama Rwakatare ameacha watoto wanne, mmoja anaitwa Rose Rwakatare, Tibe Rwakatare, Muta Rwakatare na Humphrey Rwakatare, ambao kama wosia hautakuwa umeweka mambo sawa, basi moto utawaka kutokana na mali ambazo marehemu alikuwa anazimiliki. Hayo ni maneno ya watu wengi sana wakizungumza hivyo. Lakini pia kuhusu makanisa ya Mlima wa Moto, baadhi ya wachungaji walizungumza na kusema kwamba wanatamani kuona kanisa hilo likiendelezwa kama jinsi ambavyo marehemu alikuwa anafanya shughuli zake kanisani hapo, basi wangependa kuona makanisa hayo pia yakiendelezwa, kwani waumini bado wapo, lakini pia bado wataendelea kupenda kanisa la marehemu Dr. Gertrude Rwakatare likiendelea kukua kiimani, lakini pia waumini wakiendelea kufarijika kuona kanisa ambalo mwanzilishi Dr. Gertrude Rwakatare bado linaendelea kufanya kazi kama jinsi ambavyo lilikuwa linafanya kazi kipindi ambacho marehemu Dr. Gertrude Rwakatare alipokuwa hai. So hayo ni machache ambayo nimeweza kupeluzi peluzi na kutafuta tafuta kuhusiana na kuzaliwa, utajiri, uchungaji mpaka kifo wa Dr. Gertrude Rwakatare. Najua kuna vitu ambavyo umejifunza, umeweza kufahamu alianzia shule wapi, akasomea uchungaji wake wapi, lakini pia majumba ya kifahari mawili ambayo ameweza kuyaacha, nikizungumzia huko Dar es Salaam, yote ikiwa ni ghorofa moja ya majumba fulani kama jinsi ambavyo nimekuwekea picha umeweza kuyatazama. Lakini pia una nafasi ya kutuangushia maoni yako kwa machache ambayo umeweza kuyasikia hapa. Sina mengi zaidi ya kusema kwamba rest in peace Dr. Gertrude Rwakatare. Mimi naitwa DCB Mr Informer. Like, comment na kushare video hii. Tukutane tena wakati mwingine hapa pandani. Bye bye.